رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ja'ala shahru siyam ala al-ayyam qad fadla haqqan fihi kitabullahi qad nazala tuba li'abdin ata'a Allaha mujtahida wa bidhikri fihi aw al-Qur'ana mushtaghila. Wa salatu wa salam ala rasulillah Muhammad bin Abdillah alqaimi bihuquqi llahi ma dhaqat illa wa farajaha Allah. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rahma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua, umuhimu wa dua, tukiwa katika kipindi kinachozungumzia funga ya Ramadhan, na katika siku ya leo tutazungumzia siri ya maghfira. Maghfira ni kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na jambo hili Allah Subhanahu wa Ta'ala amelielekeza katika Qur'an, katika sura ya tatu, Surat Ali Imran aya 133. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannati 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wasari'u ila maghfirati min rabbikum, na fanyeni pupa, fanyeni haraka kuyaelekea maghfira ya Mola wenu. Wa jannati 'arduha as-samawati wal ard, na pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, imeahidiwa na kuandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Hii aya Surat Al-Imran aya 133. Ndani ya hii aya kuna maneno 11. Wasari'u ni neno la kwanza, ila neno la pili, maghfiratin neno la tatu, min neno la nne, rabbikum neno la tano, wa jannatin neno la sita, arduha neno la saba, as-samawat neno la nane, wal ard neno la tisa, uiddat neno la 10, lilmuttaqin neno la 11. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannati arduha as-samawati wal ard uiddat lilmuttaqin, fanyeni haraka kuyaendea maghfira ya Mola wenu na pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi, imeahidiwa kwa wale ambao wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii aya ina maneno 11 na ina herufi takriban 53. Ndani ya hii sura tunakwenda kujifundisha juu ya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaeleza katika ibada ya funga ya Ramadhan. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi waja mlioamini, mmefaradhishwa kufunga kama walivyofaradhishwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kumcha Mungu. Kwa hivyo funga imeletwa ili tupate kuwa wacha Mungu, lakini pia maghfira yameletwa ili tupate kuwa wacha Mungu. Wasari'u ila maghfirati min rabbikum wa jannati arduha as-samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin, nafanyeni pupa kuyaendea maghfira ya Mola wenu na pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi, imeahidiwa wale ambao waliomcha Mungu. Wacha Mungu wana daraja kubwa mno mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tuko katika siri ya maghfira. Hii maghfira ukitazama katika hii aya, wasari'u ila maghfirati min rabbikum, Neno maghfira utaliona linasomeka kwa harfu tano. Harfu ya kwanza ni mim, harfu ya pili ni ghaini, harfu ya tatu ni fau, harfu ya nne ni rau, na harfu ya tano ni tau marbuta. Hizi harfu tano, lakini katika kusoma zinadhihirika harfu nne, na tutafanyia kazi harfu nne katika darsa yetu ya leo. Maghfira, hiyo tau marbuta tunaiacha pembeni, kama unavyoweza kutamka jina Fatima. Fatima harfu zake ni tano. Harfu ya kwanza ni fei, harfu ya pili ni alif, harfu ya tatu ni ta, harfu ya nne ni mim, na harfu ya tano ni ile tau marbuta. Lakini katika kuitamka tunatamka Fatima kama unavyotamka Ruqayya, harfu tano, lakini Ruqayya. Ndugu yangu katika imani, tuko katika maghfira, harfu tano, lakini tunatamka harfu nne: mim, ghaini, fei na re. Maghfira. Hili neno maghfira ndani yake kuna siri ya majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema mwenyewe Allah katika Qur'an, katika surati Taha aya 82, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza akilitaja jina lake hili tukufu, anasemaje? Wa inni laghaffarun liman taba, na mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusamehe kwa yule mwenye kutubu. Wa inni laghaffarun liman taba, Surati Taha sura ya 20 aya nambari 82. Na mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusamehe kwa yule ambaye mwenye kutubia kwangu. Ndugu yangu katika imani, hili ghafaru lililotajwa hapa ndiyo maghfira. Wasari'u ila maghfirati min rabbikum, nafanyeni pupa kuelekea maghfira ya Mola wenu. Hapa anasema wa inni laghaffarun liman taba, na mimi ni mwenye kusamehe kwa mwenye kutubia. Ndugu yangu katika imani, baada ya kukupa mwongozo huu wa siri ya maghfira, msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuelekeza njia ya kufikia katika maghfira. Anasema, man sama ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddam min dhanbi, mwenye kuifunga Ramadhani hii kwa imani na yaqini, Allah subhanahu wa ta'ala anamfutia madhambi yake yote aliyotangulia kuyafanya. Man sama ramadhana imana wa ihtisaba. Lakini sio hapo tu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza njia ya pili kufikia katika maghfira, akasema man qama lailatul qadri imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddam min dhanbi, mwenye kusimama usiku wa Lailatul Qadri na akasimama kwa imani na yaqini atafutiwa madhambi yake yote aliyotanguliza awali. Haya mambo mawili ni ya kuzingatia, ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa kipindi chako pendwa Ahamiyatu Dua. Man sama ramadhanan wa man qama lailatul qadri, mwenye kufunga Ramadhani na mwenye kusimama usiku wa Lailatul Qadri. Walillahi alhamdu, tumepata kueleza huko awali kwamba Lailatul Qadri inatafutwa katika kumi la mwisho, lakini pia inapatikana katika witri. Mwezi 21 ishapita, mwezi 23 ishapita, mwezi 25 ishapita, mwezi 27 ishapita. Mbele yetu tuna mwezi 29. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Maana yake na kukumbusha pamoja na kuikumbusha nafsi yangu, usighafilike mwezi 29 katika kusimama usiku wake, kwani kusimama usiku wa Lailatul Qadri ni njia ya kufikia katika maghfira. Na usiku wa Lailatul Qadri mwezi 29 ni huu usiku wa leo. Leo tuko katika Ramadhani ya 28. Baada ya salatul maghrib tukishaftari tunaanza kuhesabu usiku wa mwezi 29. Ndugu yangu katika imani, Utaona maajabu makubwa kabisa. Usiku wako umalize katika namna hii ya kumbembeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na dua nyingine ulisome jina hili la Allah Subhanahu wa Ta'ala lenye muujiza, lenye mambo makubwa, la kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jina hili ni katika yale majina 99 ya Allah na limetajwa katika mpangilio wake linakuwa ni jina la 15. Ukiyapitia yale majina ya Mwenyezi Mungu 99, jina hili Ghaffaru utalikuta ni jina la 15. Allahu Rahmanu Rahimul Malikul Quddus Salamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbar Mutakabbirul Khaliqul Baril Azizul Ghaffar, jina la 15. Allahu Arrahman Arrahim Almalik Alquddus Assalam Almu'minu Almuhaiminu Alaziz Aljabbar Almutakabbir Alkhaliq Albari Alaziz Alghaffar. Wa inni laghaffarun liman taba, na mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusamehe kwa mwenye kutubia. Soma jina hili mara 1281 uone maajabu ya Mwenyezi Mungu atakayokuletea katika maisha yako, ni pamoja na kukusamehe makosa yako, kwani yeye ameahidi kama alivyosema, wa inni laghaffarun liman taba, na mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kusamehe kwa mwenye kutubia. Niendelee kukuomba uendelee kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kuyapata mengi yatakapojiri, lakini vile vile uingie katika ukurasa wetu wa Facebook kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa TikTok kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment, na uingie katika ukurasa wetu wa Instagram kwa ajili ya kushare, kulike na kucomment. Na kufanya hivyo ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man dalla ala khairin kafa'ili, mwenye kusaidia jambo la kheri ni kama aliyefanya. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.